Tupo na kapteni wa Yanga Princess. Mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida. Tumeona mmecheza na Simba mara nyingi sana na mlikuwa mnapoteza, lakini safari hii tumeona mmeimarika na hatimaye leo mmeweza kupata sare. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kwenda kupambana na Simba ambao wamekaa kwa muda mwingi sana?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo haya, lakini pia niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kupambana na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi ya leo. Lakini tumeingia uwanjani kwa kuheshimu wapinzani wetu, tukijua Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, pia wana uzoefu. Tumeona kipindi cha nyuma wamecheza mashindano makubwa. Kwa hiyo mwalimu ametuambia kwamba twende kwa kuheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tumeingia kwa kuheshimu na hatimaye tumepata alama moja, si haba.
Msimu huu safari yenu mnaiona inaweza kufikia mbali zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza mmepoteza, ya pili mmeshinda, lakini ya tatu mmeweza kutoa sare.
Kwa upande wetu kila mechi kwetu iliyokuwa mbele ni kama fainali kwetu. Tuliteleza, tumepoteza mchezo wa kwanza, lakini tumekaa sawa, tumejipanga na kwa sasa kila mechi tumepanga iwe fainali ili kuweza kukaa katika nafasi nzuri.
Tumeona leo umeweza kukichafua sana katikati. Ujasiri gani ambao ulikujenga kwenda kupambana na wenzako ambao wamefanya vizuri pia na wachezaji wa kigeni wengi sana?
Kwanza kabisa nilijua kwamba Simba wana viungo wazuri katikati, ili kuweza kumaintain mchezo lazima ucheze kwa kujituma, ndio hivyo.
Mchezaji bora kwako leo kwenye mechi ya leo unaweza kumweka nani?
Kwa upande wangu sifahamu kwa sababu mimi nilikuwa nacheza. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kuwasupport.
Kwa upande wangu nawashukuru sana mashabiki kwa kuja kutusapoti, lakini kikubwa tunaomba wazidi kujitokeza ili kuweza kuwa pamoja zaidi.
Shukrani sana.
Asante.